Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amedokeza huenda mwaka 2030 Tanzania ikawa na mkuu wa majeshi mwanamke. Msingi wa dokezo lake hilo ni kile kinachoeleza katika onyesho la Paradushi mwaka huu limejumuisha askari wa kike tofauti na miaka yote. Onyesho hilo lililofanyika katika sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar leo Ijumaa Aprili 26, 2024 Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, linalenga kuonyesha namna askari walivyokuwa wanapiga kwata kabla ya Muungano. Iwapo kilichodokezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kitatokea, itakuwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa na mkuu wa majeshi mwanamke tangu mwaka 1961. Tangu mwaka 1964 Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ limekuwa chini ya uongozi wa mwanaume, akianza Jenerali Mrisho Sakankiya aliyeishia mwaka 1974. Baadaye Jenerali Abdalla Twalipo alipokea kijiti cha aliyeongoza jeshi hilo hadi mwaka 1980 na nafasi yake kurithiwa na Jenerali David Musunguri aliyeongoza hadi mwaka 1988. Musunguri alifuatiwa na Jenerali Mwita Kiaro aliyeliongoza jeshi hilo hadi mwaka 1994 na kumwachia Jenerali Robert Mboma aliyeongoza hadi mwaka 2001. Jenerali Gerald Mwaitara alifuata hadi mwaka 2007, kisha Davis Mwamnyange alichukua mikoba hadi mwaka 2017, kisha Venance Mabeyo alipokea nafasi hiyo na kuongoza hadi mwaka 2022 aliporithiwa na Jenerali Jacob Mkunda aliyepo hadi sasa. Rais Samia amedokeza hilo leo Ijumaa Aprili 26, 2024 alipohutubia wananchi katika sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano zilizofanyika katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Mkuu huyo wa nchi alianza kwa kupongeza hatua ya onyesho la askari hao kabla ya Muungano kuwa na mwanamke. Amesema mara nyingi katika onyesho hilo huwa kunakuwa na askari wanaume pekee kwa kuwa wanawake walikuwa ni wanahofu sana. Nimefurahishwa na hatua ya kuona wanawake katika onyesho la Paradushi. Mara nyingi huwa hatuwezi zile purukushani. Katika mihimili mitatu, miwili inaongozwa na mwanamke. Mbali na Rais Samia, bunge linaongozwa na Spika Tulia Ackson na mahakama inaongozwa na Jaji Profesa Ibrahim Juma. Kwa dhahiri hizo, Rais Samia amesema huenda mwaka 2030 Tanzania ikawa na mkuu wa majeshi mwanamke. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema: msije mkashangaa 2030 tukawa na CDF mkuu wa majeshi mwanamke. Inawezekana kama wameanza kwenye maonyesho kama hili. Pamoja na kulidokeza hilo, mkuu huyo wa nchi amewataka Watanzania kujivunia muungano kwa kuwa umetokana na uamuzi wa wananchi wenyewe. Ameeleza majivuno hayo pia yanahalalishwa na amani na ulinzi unaodumishwa tangu mwaka 1961, ni miaka 60 sasa iliyopita mataifa haya yalipoungana. Hatua kubwa zimepigwa kiuchumi, kisiasa na kijamii, na hivyo kuna kila sababu ya kujivunia. Rais Samia amesema ili kudumisha muungano kwa miaka ijayo ni vyema kuendeleza falsafa ya kuvumiliana, ustahimilivu na kujenga nchi kwa kuwa ndio msingi wa maendeleo endelevu. Amesema Tanzania kwa sasa imepiga hatua kubwa na kufikia uchumi wa kati ngazi ya chini, ikidokeza tathmini zinazoendelea hivi karibuni itafika uchumi wa kati ngazi ya juu. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.